Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imejibu hoja za watoa huduma za utalii wanaolalamikia usumbufu unaojitokeza wakati wa ulipaji kodi, ikiahidi kuitatua changamoto hiyo kwa kufungua dirisha moja litakalojumuisha kodi zote na kulipwa kwa pamoja. TRA imesema mfumo wa dirisha moja la kodi umeonyesha mafanikio kwenye eneo la bandari, hususan ulipaji wa kodi za nje. Ramadhani Mvungi ana taarifa zaidi.
Maana hata sisi tunafanya biashara ya utalii. Ingekuwa mtalii wangu anakuja anafika hapa, namwambia sasa inabidi uende getini ukalipe mwenyewe. Ukitoka uende ni Arusha ukalipe mwenyewe. Ukitoka airport ulipe mwenyewe. Ule mtalii hawezi kuja, sio service. Sisi tunataka ni service. Tell me how much money, kwa sababu sio pesa yangu. Mimi ni mfanyabiashara.
Huyu ni Wilbard Chambulo, mwenyekiti wa chama cha watoa huduma za utalii nchini TATO, akielezea usumbufu wanaokumbana nao wakati wa zoezi la ulipaji wa kodi. Jijini Arusha kwenye mkutano wa mashauriano unaojumuisha wadau wa sekta utalii pamoja na mamlaka ya mapato, kamishna mkuu wa TRA Charles Kichere anasema mamlaka yake imebaini jambo hilo na ufumbuzi wake upo mbioni kupatikana.
OSHA, sijui NEMC, sijui nini, ingizeni mahali pamoja. Mkishanipa fomu nikienda pale TRA dirishani, ziwekeni code number zile kodi za institute zingine, wekeni code number. Nikienda TRA naenda na cheki moja nalipa Januari tarehe 1, nikilipa tukutane Januari tarehe 1 mwaka ujao. End of story.
Kila subsector ina mfumo wake. Sasa ni vizuri TRA wakapata ufahamu wa ndani, kila biashara inafanywaje, ili hatimaye wanavyokuja sasa kutoza kodi wanaelewa kwamba zipo tofauti katika biashara hizo.
Hilo serikali imeliona, inalifanyia kazi. Mfano kwenye bandari kule kodi za nje tumeanza kuwa tunatengeneza mfumo ambao unaitwa ni electronic single window, tutakuwa mtu analipa sehemu moja. Lakini kodi za ndani ambazo pia tutazitengenezea utaratibu tuko katika mashauriano ndani ya serikali kuona jinsi gani tunaweza kufanya hiyo. Yaani kwamba mtu aingie sehemu moja alipe tozo zote na kodi zote, yeye atumie muda mfupi aende zake kuendelea na biashara yake.
Mkutano wa mashauriano baina ya TRA na wadau wa sekta utalii ni sehemu ya mfululizo wa mafunzo yanayohusu masuala ya kikodi, kuhamasisha ulipaji wa kodi kwa kuzingatia sheria na taratibu zilizopo. Utalii unatajwa kuwa miongoni mwa sekta muhimu katika kuchangia pato la taifa, lakini mapato yanayotokana na sekta hiyo yanatajwa kuwa finyu kulingana na rasilimali zilizopo. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.